Omba nguvu zako ziwe nasi Bwana Yesu, tunaomba uwe, tunaomba Bwana, tunaomba uwe nasi. Asante Yesu Kristo, Mungu ishie mahali pa juu, tunaomba uwe nasi sasa, kipindi kingine hichi cha kwako tena, tunakualika uwe na sisi na utuongoze. Kila nguvu za huyo ibilisi shetani zishindwe, mipangilio yake ya mapepo wote wateketezwe, bali wewe tawala hapa. E malaika wa neno, e Roho Mtakatifu, e Yesu Kristo, tunawakaribisha nyote muwe mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Neno hili sitaki mimi kulihubiri, neno hili sitaki mwingine alihubiri, bali wewe malaika wa Roho wa neno, wewe Roho Mtakatifu, wewe Yesu Kristo ndiyo utakayehubiri neno hili. Sisi tuwe vyombo, sisi tuwe vyombo kama vile mpiga vyombo anampiga keyboard, mpiga gita anavyopiga gita la keyboard chake, alafu kinatoa sauti. Basi nipige na mimi nitoe sauti, lakini iwe ya kwako inayotokana na vile unavyopiga wewe Yesu Kristo. Na kualika na kukaribisha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Yohana 3:16 ambacho kinasema Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliupenda ulimwengu. Tusomee msomaji wetu nzuri
Tunasoma Yohana 3 na mstari wake wa 6, tunasoma katika jina la Yesu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Yohana 3 mstari wa 16.
16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amena. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu alitupenda sisi hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee na awe na uzima wa milele.
Amen.
Ndiyo ndo kusudi mbili za Mungu kumtoa Yesu Kristo, usipotee na uwe na uzima wa milele. Sasa kwa nini Mungu alimtoa Yesu Kristo? Ilikuwaje hadi Yesu Kristo atolewe? Sisi tulikuwa tumepotea. Mungu aliumba mwanadamu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, akatawale vitu vyote vilivyokuwa duniani. Mungu akamuumba mwanadamu, akamuumba yani yeye akamuumba Adamu. Mungu akamuumba na Hawa. Baada ya Mungu kuwaumba Adamu na Hawa, akawaweka katika shamba la Edeni. Akawaweka katika shamba la Edeni ili kuilima, kuitengeneza, kuisafisha iwe safi. Lakini katika kuwaweka katika shamba la Edeni, Mungu alimwambia Adamu ya kwamba matunda yote ya hapa dunia, hapa Edeni, ama ya hapa ya hili garden usi ule, lakini tunda la mti ule wa mti wa mzima wa kujua mema na mabaya samani, tunda lake usile wala kuligusa, usiguse. Adamu akaishi ndani ya shamba la Edeni, wakawa na ushirika na Mungu, akawa anaongea na Mungu. Mungu anakuja jioni anamwambia Adamu, how are you? I'm okay, Father. Mungu anakuja jioni, anakuja kila wakati, wanapiga stori za kimungu, sio hizi za kibinadamu. Wanaongea na Mungu. Adamu wa Mungu akawa na ushirika, kwa maana lengo la Mungu kuniumba, kukuumba ni kuhakikisha pawepo na ushirika. Na huo ushirika katika shamba la Edeni Mungu alikuwa nao. Madamu aliongea na Mungu, Eva aliongea na Mungu, wote walikuwa sawa, wote wakawa na ushirika. Lakini ghafla shetani akatembelea shamba la Edeni, akaingia akakuta kulisha kwa mwanamke, akamwambia mwanamke uongo ya kwamba ule mti tu hakuna lolote, utakuwa kama yeye, hautakufa. Mwanamke alipokula lile tunda, akampatia na mmewe, naye akala lile tunda, mambo yakaharibika. Ushirika na mwanadamu na Mungu ukaisha.
Salamu zote za asubuhi za Mungu kwa mwanadamu zikaisha. Kuongea na Mungu tena zikaisha kabisa. Na Mungu alijua, akashuka, akachukua hatua ya kwanza kuanza kuweka makerubi katika garden, shamba la ile garden, shamba la Edeni. Akaweka makerubi ili kuzuia mwanadamu asiingie katika kula tunda la mti wa uzima, asije akaishi milele. Malaika wakawekwa pale, mpanga wa moto ukawa unazunguka zunguka pale. Hawa Adamu wakashindwa. Mungu akamtafuta Adamu, uko wapi? Niko hapa, niko uchi. Mungu, tunaenda haraka haraka. Mungu akawaona wale wa jamaa wameharibu ushirika wao, wameenda tofauti na neno lake, wameharibu agizo lake. Mungu akatoa laana kwa nchi, kwa ardhi yani, akatoa laana kwa Adamu, akatoa laana kwa Hawa, akatoa laana kwa nyoka, na mwisho akawafukuza Adamu na Hawa, tokeni katika shamba langu. Hasira ya Bwana ikawaka, tukawa mbali na Mungu kama kondoo wasiokuwa na mchunga, kama kondoo wasiokuwa na mlinzi, tukasambaratika kila mtu katika njia zake, hakuna anayewaza mema. Ndio maana Zaburi Daudi anasema Bwana alichunguza dunia aangalie kama kuna mtu atendaye mema, akaona wote wamepotoka, kila mtu anawaza yaliyokuwa ya kwake, mabaya ndio yanayowaziwa kila sana wanadamu. Tukawa tunapotea kama kondoo wasiokuwa na mchunga, tukawa tunaishi kwa tamaa za dhambi zetu, kwa kufuata miili yetu, tukawa watoto wa kuasi. Lakini kama vile mtoto wako anavyotenda kosa katika shamba, katika nyumba yako, anakula mboga, unakuta anaiba hela zako, unampiga, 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 lakini baadaye utasema bado ni mtoto wangu. Alafu tena huyo mtoto wako unamuita njoo, wewe ni mtoto wangu, unamtuma nisaidie kile, nisaidie kile, hata kama uliiba na kujua. Tena baadaye ushirika wa mama mzazi ama wa baba mzazi unaanza, kwa sababu huwezi ukamtupa mtoto wako kwa sababu ya kosa alilotenda katika familia. Upendo wa mzazi. Sasa Mungu naye wakati tulipokuwa tumeasi hivyo, tumeishi kwa tamaa zetu, kwa njia zetu, kwa malengo yetu, tukaasi jina lake, tukawa tumjui, tukawa tumwabudu, tunaabudu mizimu, tunaabudu miti, tunaabudu mawe, tunaabudu jua, tunaabudu tembo, tunaabudu nyoka, tunaabudu nguruwe, tunaabudu vingine huko na mababu waliotuacha, tunawaabudu. Mungu bado kama mzazi, ndani ya moyo wake kulikuwa vitu viwili ambaye furaha na upendo vikaonekana ndani yake, huruma na upendo vikaonekana ndani yake, ya kwamba hata kama yule mwanadamu aliniasi kwa kosa hili, bado ni mwanangu, nampenda, bado nampenda. Mungu kwa upendo wake, kwa upendo wake, kwa upendo wake akamtuma sasa Yesu Kristo, kwa sababu Mungu alihitaji mwanadamu na Mungu pawepo tena ushirika ule ule uliokuwa katika shamba la Edeni, ushirika huu uwepo. Lakini itakuwaje? Mwanadamu alishanajisika, itakuwaje mtu wa dhambi kuingia hapa kwangu na mimi kuongea na yeye? Ni lazima kuonekane mtu asiyekuwa na hila, mwenye damu isiyokuwa na hila, awe upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu akasema mwanadamu ameshanajisika, hata tumuue, hata waue wanadamu 500 hawata damu yao haitaweza kuwaokoa. Hata waue ng'ombe kama vile walivyokuwa wanachinja mang'ombe sadaka kuteketezwa la Agano la Kale, hazitaweza kuwaokoa. Ni lazima kuwe damu ya mtu, lakini mtu huyu hawe hana dhambi. Mtu huyo damu yake hiwe haina hila. Kwa upendo wa Mungu akasema na kutuma, mwanangu, nenda kwa misheni hizi ukawahubiri habari njema, watangazie wafungwa kufunguliwa kwao, waambie siku ya Bwana iliyokuu zaidi. Waambie hivyo tena, uwaambie yeyote atakaye kwenda mbinguni, atakayetaka kuniona mimi, alikuamini jina lako. Na yeyote ambaye hataliamini jina lako, mwanangu anasikia, yeyote hataliamini jina lako, huyu ameshapotea na ameshahukumiwa huyu. Sasa Mungu akatwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana anatuambia Hata akamtoa Yesu Kristo, yani mwanaye pekee, aje duniani hapo au akataliwe afe, na tumwamini yeye. Baada ya kumwamini tusipotee, baada ya kutokupotea tupate uzima uliokuwa ndani yake yeye Yesu Kristo, ule wa milele. Yesu Kristo akaja akatukuta sisi tu watenda dhambi, tunaloga, tunaiba, tunasema uongo, tunatembea katika njia zetu zisizofaa machoni pa Bwana. Mungu akasema, Yesu akatubiri, tubini dhambi zenu, ufalme wa Mungu uko hivi. Akatupatia kwa mifano, akatufundisha kwa miujiza, akatufundisha kwa ishara, akatufundisha, akajionyesha, kujifunua kwetu ya kwamba yeye ndiyo yule aliyenenwa na manabii zamani, yeye ndiyo yule aliyetabiriwa na Musa ya kwamba Mungu atamtuma nabii mkuu kwenu, mumsikilize huyo, mumfuate huyo. Musa alinena habari zake. Akaja duniani, Yesu akafa na akawa patanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa ili tuweze kuanza kuona Mungu, ukianza kukimbilia Mungu hautaona Mungu maishani mwako mote. Kwanza mimi namkimbilia Mungu, sitaki Yesu Kristo, lakini nakimbilia Mungu na muabudu Mungu. Hautaona Mungu siku zako zote kwenye dini. Mimi naabudu Bolange, lakini naamini Mungu yupo, namwaminia Mungu, lakini Bolange ndio ninayemwamini. Hautaona Mungu siku zako zote katika kanisa yako yote hapa duniani na kuzimu utaenda katika jina la Yesu Kristo. Mimi ndiyo ninaaminia Mary Bikira Maria, lakini tena naaminia Mungu, siamini Yesu Kristo. Utaishi katika kanisa hilo. Utaishi na kutoa masakramento na kutoa mishumaa na kuvaa misalaba, lakini siku ya mwisho kuzimu inakusubiri. Kwa maana tumepewa jina moja tu la kutufikisha mbinguni, ni Kristo Bwana Yesu, Bwana wa majeshi. Atakaye muamini huyo hapotei. Ambaye ameshamwamini kuanzia leo, ambaye ameshamwamini kuanzia leo. Haleluya, haleluya, Bwana, Bwana, Bwana. Hey, huyo hapotei na maisha ya milele anayo sasa. Liaminini jina la Bwana Yesu Kristo, wanadamu. Liaminini jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hey. Oh, oh. Haleluya. Liaminini jina la takatifu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yeah. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Oh, Yesu Kristo. Ukiliamini jina hilo hupotei kamwe, nakwambia. Ukiliabudu jina hilo hupotei kamwe, na yale maisha ya milele. Haleluya Bwana, unayo maisha ya milele. Haleluya. Kwa Bwana ingie katika maisha yako. Bwana ingie. Bwana ingie katika roho yako. Bwana ingie katika nafsi yako. Bwana ingie katika akili yako ili muamini. Haleluya. Haleluya Bwana. Aingie katika maisha yako. Akasema wale ambao wamekwisha muamini hawa wapotei, hawa wamepewa uzima wa milele. Sasa akasema hivi, tusonge mbele. Akasema MUNGU ALIUPENDA ULIMWENGU, Mungu alimtoa mwanae kuwa sadaka ya dhambi msalabani. Mungu alimtoa Yesu Kristo kuwa sadaka ya dhambi msalabani. Pale msalabani ndiko kuna nguvu ya Kristo. Kama hujaliamini neno msalaba, hujamwamini Kristo, maana pale alipotundikwa akabeba masikitiko yetu yote akayaweka msalabani, akabeba dhambi zetu zote akazitundika msalabani, akabeba magonjwa yetu yote akayaweka msalabani. Na msalabani alipokuwa pale akasema, Baba, yamekwisha, imekwisha. Shida na dhambi, kukataliwa, kunungunikiwa, kukandamizwa na mapepo, mashetani kutumia watoto wako, imekwisha kwa yule atakaye niamini jina la Yesu Kristo. Kumbe ni sadaka, kitu sadaka kilitolewa kwa neema.
Mwana wa Mungu akaja, anakuja tu, anasononeka, anagonda kwa kufunga, anagonda kwa kuhubiri, anatembea mjini, anatembea vijijini, akiwa kwenye punda ama kwa miguu. Wahubiri wa leo hawataki kutembea mjini, vijijini. Atakayefungua kanisa anafungua wapi? Katika mjini. Atakayelianzisha maombi wanaanzisha wapi? Mjini. Anasahau vijijini Yesu pia alifika. Anasahau vijijini, milimani Yesu alipanda, na milimani ndiko alikofanya ishara za ajabu, watu 5,000 kula kwa mkate. Haleluya, haleluya, sema amen kwa Yesu. Alitolewa kuwa sadaka yangu, kuwa sadaka ya wewe, ili ukiamini jina la Yesu Kristo mchana wa leo upotei kamwe, na maisha ya milele unayo. Tena Mungu huyu huyu Mungu akamtoa Yesu Kristo kuwa upatanisho, kipatanisho kwenye moyo samani walikuwa kuwa upatanisho unaotoka kwenye moyo wa upendo, si kitu Mungu alicholazimishwa. Hakuna aliyolazimisha Mungu ya kwamba Mungu ndiyo mimi nakula sana Australia na sasa nashiba, nataka mtume Yesu Kristo. Mimi ni tajiri, nakupa dola 600, mtume Yesu Kristo afe kwa ajili yangu. Hapana, alimtoa Yesu Kristo kuwa upatanisho kati yangu mimi mwanadamu na Mungu wetu aishie mahali pa juu, tuweze kumuona. Lakini upatanisho huu ulitolewa si kwa kusukumwa na mwanadamu, bali kwa moyo uliojaa upendo wa Baba ambaye alikuona unahangaika, ambaye alikuona unaumwa, ambaye alikuona unalia, unateswa na mashetani, unateswa na wachawi, unateswa na dhambi fulani. Upendo wa mzazi kama baba yetu mwanzilishi wetu ndiye huu, kumtoa Yesu kuwa kipatanisho. Wakati sisi tunatenda dhambi, tunatusi jina lake, yeye anatutafuta, anaangalia njia gani tena nitapata upatanisho kati yangu na wanangu waliokuwa na dhambi. Akamtuma Kristo ili upate njia ya kwenda mbinguni. Ukikosa kuliamini jina hilo, nakwambia uwe bilionea, moto unawaka juu yako. Nakwambia uwe Miss Australia, Miss ulimwenguni, ni bure. Utahukumiwa sawasawa na matendo yako, sawasawa na njia zako, sawasawa na umisi wako. Mimi ndiyo niko TV representer, naongea vizuri, na ubiri sawa, nafanya news vizuri. News zako utazikuta kuzimu. Mapenzi yako unayofanya na wanaume wenzako utayakuta kuzimu, wanawake wenzako utayakuta kuzimu, kwa maana hujapatanishwa na Mungu. Asiyemwamini Kristo hajapatanishwa na Mungu, angali katika maibada yale yale ya sanamu, angali katika kufanya mapenzi, kula miti ile, mti ule ule uliokataliwa na Mungu, ambao Adamu alikula, ambao Eva alikula. Lakini sisi tukiliamini leo na kumkubali leo mwana wa Mungu, tumepatanishwa na yeye. Kwa hiyo uongezi wetu hautakuwa Mungu Baba nisaidie. Nitaenda kwa jina la Yesu Kristo, pepo ondoka, kwa maana huyo ndiyo mpatanishi. Nitaenda kwa jina la Yesu Kristo, wewe pona magonjwa, kwa maana huyo ndiyo mpatanishi. Nitaenda kwa jina la Yesu Kristo, ondoka, simama mlemavu, kwa maana huyo ndiye mpatanisho. Petro na Yohana walisema hatuna sabuni, hatuna dhahabu, hatuna akili, lakini tuna kitu kimoja tunacho. Ni kipi? Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hakusema kwa Bikira Maria, hakusema kwa Bolange, hakusema kwa Muhammad, kwa jina la Yesu wangapi? Wa Nazareti. Simama uende. Kiwete akasimama. Jina la Yesu Kristo. Tukiliamini, tunamwamini mwanaume wa shoka, ndio namuita shoka. Hakuna mti utakaopinga shoka. Eti mimi ni mti sitaki kukatika mbele ya shoka, utakatika. Huyo ni chai. Hakuna mkate utakaopinga mbele ya chai. Utapigwa pale, utakuwa utaregea. Yesu anapoingia katika maisha. Na tena anapohukumu, wewe mti uliokatwa utatupwa kuzimu. Inawaka leo, inasema Mungu mnachelewa. Njoo sasa wahukumu wao watu wapatia wengine waliobaki duniani, ni waonyeshe, ni wavunje, ni wasakesake. Lakini neema ni leo ya kwamba liamini jina la Yesu Kristo. Yohana 17, Yohana 3:17 hadi 19. Yohana 3:17 hadi 16. Be quick. Acha nisome.
Tunasoma Yohana 3:17 hadi 19 inasema, maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Amen.
Amen. Nitasoma hapa. Maana Mungu hakutuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Unaona? Mungu akasema, mwanangu, nenda Australia, nenda Asia, nenda Amerika, nenda Afrika, nenda Europe, nenda ulimwenguni wote. Si kwa kwenda kuwahukumu hao watu. Usiende kuwahukumu wao watu. Nenda hao watu waokolewe kupitia wewe. Maana tulikuwa wachafu, maana tulikuwa wahovyo. Yesu akatumwa, nenda waokoe hao watu, nenda uwaokoe hao watu. Mwana wa Mungu akaja ili tuokolewe. Tukiliamini jina lake tuokolewe. Tukisema Yesu Kristo ni Bwana na kupenda na kuhitaji kuwa Bwana wangu milele na milele yote, ni kuamini e Bwana wangu, tuokolewe, tusihukumiwe, tuokolewe. Lakini tena akasema wale waliokwisha kumwamini, wale waliokwisha kumwamini huyu Yesu Kristo hawahukumiwi kamwe. Ukisoma Roma naye anasema hakuna hukumu juu ya wote walio katika Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo hukumiwi. Hapa akasema wale ambao hawakuliamini hilo jina la Yesu Kristo leo na kesho, na hata wale waliokufa huko nyuma, waliokufa bila kuliamini jina la Yesu Kristo, waliokufa bila kumwaminia Yesu Kristo leo, watakayekufa bila kuaminia Yesu Kristo kesho, hao tayari wamekisha hukumiwa. Wanaotembea kufanya malaya huko na kule wakalisahau jina la Yesu Kristo, wanatembea juu ya hukumu ya Mungu. Akasema nuru ikaja duniani. Yesu Kristo huyo ambaye anaitwa nuru hapa. Nuru kufika duniani, watu wote wakaanza kukimbia nuru. Ukiwa mtenda dhambi, ukiwa mwizi, hakuna siku mwizi atakuja na tochi ndani ya nyumba anatafuta hivi. No, anakuja kwenye giza, anakuta anaangalia hivi saa walishalala, maana hataki kuonwa. Na mtenda dhambi akikaa karibu na nuru watamuona. Anayefanya umalaya chini ya mti anatafuta mti ambao hauna aonyeshe mwangaza wa mwezi, hata watu wakipita hawaonekani. Watu wanaishia tu kusikia sauti lakini kuangalia watu hawaonekani. Labda kwa giza giza unaona pale kuna watu kumbe. Kwa sababu matendo yao si sawa, wanafanya malaya hao. Ndio maana wanajificha katika miti usiku. Wanaooa la kawaida wanaenda mchana. Nampenda huyu, naweka mali, napeka mali, naoa, nakwenda na rusi, anaingia ndani. Malaya anasema tukutane saa 2 usiku pale chini ya mti kwenye giza. Maana giza inaficha. Giza inaficha, lakini nuru inaweka vitu vyote wazi. Sasa huyu mwana wa Mungu ambaye ni nuru akaja kuweka ulimwengu wote wazi. Dhambi zikahubiriwa kweli kweli, mambo yakaonekana kweli kweli. Watu wakasema kama ndivyo unavyofanya wewe, kama ndo mafundisho haya, kama ndo njia za kuja mbinguni hizi, hatuzitaki sisi, tunataka kuishi hivi tunavyotaka. Wakapenda giza kwa sababu matendo yao yalikuwa ni maovu.
Bwana ukimwambia acha mke wa pili atasema hii injili ni injili gani? Anakupeleka kwa Ibrahimu alikuwa na Hawa, Suleiman alikuwa na Hawa. Sasa wewe unaniambia niache mke wa pili. Anapenda giza kuliko nuru. Ukimwambia acha pombe, hapo anaacha pombe utahukumiwa. Mbona Mungu Yesu alifanya pombe kwenye harusi ya Kana? Maana wewe unaniambia niache pombe. Analeta tena Biblia na verse za Biblia kujitetea. Anapenda giza kuliko nuru. Ndivyo tulivyokuwa na tunavyozidi kuwa wakati alipokuwa Yesu hapa duniani, na hata leo mahubiri ya kweli yanazidi kukimbiwa. Kanisa za kweli hazijai, kanisa za uongo zinafanya nini? Zinajaa. Kwa maana hakuna lolote, hakuna nuru inayoweka wazi. Ukianza kuweka wazi unaambiwa una hekima. Ukianza kuhubiri kweli unaambiwa una elimu. Ukianza kuhubiria kweli unaambiwa hufai. Watu wanakimbia kanisa, watu wakapenda maovu, watu wakapenda giza. Giza ni umbea uliokuwa nao, giza ni umalaya uliofanya, giza ni uongo wa hasira uliokuwa nayo, giza ni shida, tabu unazowapatia wengine, giza ni kutopenda wengine kuinuliwa, giza ni kusema uongo juu ya mtumishi, giza ni kusema vibaya. Hivyo ndivyo nilivyovipenda. Yesu akawaambia, mimi ndio njia Bwana, muniaminie, atakayeniamini mimi hatahukumiwa, lakini yule atakayenikataa, hata kama ni Mwisraeli, kuzimu itakusubiri, maana hukuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Wakapenda giza. Unaona mtu anapenda kuolewa na mwanamume mwenzake, giza. Mwanamke anataka kuoa mwanamke mwenzake, giza. Mwanamume anataka kuwa mwanamke, giza. Mwanamke anataka kuwa mwanamume, giza. Matendo ya Australia ni giza. Serikali ya Australia ni ya giza. Matendo ya serikali ya Amerika ni giza. Wanapenda mambo ya giza giza kwa watoto wao, wanaofundisha mambo ya giza giza. Eti haki ya mwanadamu. Mwanadamu nani aliyekuwa na haki mbele za Bwana Yesu Kristo? Anasema nini hapa? Asiye muamini yeye. Matendo yako ya kuwapisha mwanamke kuolewa na mwanamke, hujamwamini yeye. Matendo yako ya kuwapisha mwanamume kuolewa na mwanamume, hujamwamini yeye. Amerika utahukumiwa kwa maana hujaamini jina la Yesu Kristo. Australia utahukumiwa kwa maana hujaamini jina la Yesu Kristo. Kongo utahukumiwa rais kwa sababu hujaliamini jina la Yesu Kristo. Unaambia watumishi watakatifu wa Bwana, amani, tutapigana vita katika maficho. Unaenda kuongea vibaya na wadui watesi wananchi wa Kongo ili upate pesa, ubaki kuwa rais. Wewe ni nani katika nchi ya Kongo? Sema na mimi. Watu wakapenda giza. Ambiliwa hiki giza. Na giza hiyo naitaka giza. Usinione bwana. Ukienda kwenye ile kanisa ndio hakuna hekima, kwa sababu wanaambiliwa acha umalaya, kwa sababu wanaambiliwa acha ulevi, kwa sababu wanaambiliwa acha ugomvi. Giza anaipenda, akakimbilia maeneo. Bwana Yesu anakupenda sana. You know Jesus loves you so much. Oh, you are so blessed. Oh, I can see. Oh, mama, you are there. Oh, we are so blessed there. How many visitors? We have 10 visitors. Oh, 10 visitors. Ma 10 visitors wageni wa 10 hao uliwapokea. Wanatoka kukimbia ukweli katika kanisa lingine. Wakaja kwako kujificha kwa maana wewe ni giza. Wewe nani? Wanatoka kwa makanisa mengine kukimbia kweli, wakaja kwako. Tumepata wageni 14, tumepata wageni 17. Wapenda giza, wapenda umbea, wapenda malaya, hawapendi kuacha wake zao wa pili, waume zao wa pili. Oh. Hukumu inasema nini hapa? Asiyeliamini jina lake, yaani aliyependa giza, huyu amekwisha hukumiwa. Kwa nini hao watu walipenda giza? Kwa maana matendo yao yalikuwa ni maovu. Wameishi katika maovu, wamezoea maovu, wakaona maovu ndiyo mila yao. Eti kutembea nusu uchi hapa Australia ni ndio sawa bwana, ndio hali ya mwanamke. Wamezoea dhambi na wakaiweka kuwa ni mila. Mwanamume kuolewa na mwanamke, wazungu wanaiona, hata Afrika vinafika sasa kwa uficho ficho. Wazungu wanaona ni mila iko sawa, na wengine wanawapisha wagei kuwa walikuwa kuwa wahubiri ndani ya kanisa. Ukihubiriwa na kanisa hilo, wewe ni gay hata kama hujaoa mwanaume mwenzako. Ukihubiriwa na kanisa la lesbian, ndiyo kuwa mchungaji wako, wewe ni gay, ni lesbian hata kama haujaoa mwanamke mwenzako. Ukihubiriwa na transgender, wewe ni transgender hata kama una transgender yako. Utakufa, hukumu itakugusa nawe kuzimu. Moto utawako, nasema ndio maana nimekuwa na kuenda winda.
Ingia kwenye kuzimu. Siku hiyo aibu itapika watu. Watu watasema, Mungu, mbona mimi nilitoa zaka na sadaka kwa mchungaji yule transgender? Mungu akasema huyu hakuwa wa kwangu. Ulitoa sadaka kwa gay, huyo sio wa kwangu. Situmike na magay na malesbian au ni mashetani, maajenti wa shetani wanakuja kuharibu kanisa la Bwana. Kuzimu nasema ingia mashetani nao wanakuhukumu na wanasema wewe ulitusikiliza ukusikiliza Mungu wako, kwa maana Mungu wako alikupatia instruction zote, wanakusomea Biblia. Haujui mambo ya Walawi 20, soma yote. Haujui kama anakataza ugay, anakataza 20 kama 21 au 20 mstari wa 18 hivi. Hujui hivyo? Ilikuwa ni sheria ya nchi yetu. Unaongozwa na nchi kuliko aliyokuumba. Kuzimu utakuta shetani kule naye analia. Utakuta wengine kule wanalia. Utakuta baba yako aliyekuacha hivyo analia. Mama yako aliyekuacha hivyo analia. Babu yako, wengine kuna familia hata mmoja hajaingia mbinguni, wote wanashuka shuka kuzimu tu. Hata mmoja hawajafika mbinguni. Wote anazaliwa anashuka kuzimu, hakuna kupanda. Sisi tupande kwa kuacha haya, kwa kukataa matendo ya mwili maovu, tuyaache kama tunda, kama kanisa. Sisi ni wazalishi wa wokovu. Tunda linawekwa katika mahali. Linapowekwa mahali lazima kuje mti utakaofanya miti mingine ionekane, mambegu mengine yaonekane, tuzae katika kuleta watu kwa Bwana. Haijalishi tutachukua maisha, lakini tuzae wengine waje kwa Bwana. Tusifunge milango ya watu, kuzimu itawaka kwa watu. Wote anaopenda giza haja aliamini jina la Yesu Kristo. Akasema hivi, watu watapenda giza kuliko nuru. Sifa, sikia hapa, sifa ya msingi ya waovu ni kuwa wanapenda giza. Mwovu unanishangaza. Sifa ya kwanza ya mtu anayefanya anayoitwa mhalifu mwovu, anapenda giza. Serikali, rais akitawala katika serikali, na kama anataka yeye abaki kuwa rais kule Afrika, serikali za Afrika, yuko radhi aongeze vita katika nchi ili watu wasiende kwenye uchaguzi, milioni ife. Wa Rwanda wa Kagame wako radhi kusaini macontract, wa Kongomani wafe mamilioni maelfu, na yeye abaki kuwa rais akitumikia wazungu na watu wengine. Giza ni sifa ya watu waovu. Tunaomba ya kwamba uwe rais utahukumiwa, uwe mbea utahukumiwa, uwe nani. Kwa rais naye anahitaji kuhubiriwa, aingie mbingu. Msimwache rais akae katika madaraka wakati anaenda kinyume na Mungu. Madaraka yote yanatoka mbinguni, ndiyo yanayotoka mbinguni si ya kuua. Ikiwa yakuja kuuaua ovyo ovyo, haya si hii haya Mungu hayajua. Na ukiwa kuuaua ovyo katika madaraka yako, kuzimu inakusubiri. Wakati na ubiri wa mai mai waache mambo ya uganga, watumikie Mungu na amani itaonekana Kongo. Wabembe wakanifuata katika kundi la Lusenda, wakasema kama ukianza hivi utaondolewa. Hivi tena ondoa nyingine, ondoa nyingine video. Sasa sifa ya msingi ya waovu ni kufanya nini? Ni kupenda giza. Yaani wanapata burudiko katika giza. Unaona mtu anapata burudiko katika giza, yaani maovu. Nataka kuoa mwanamume, nataka kumuoa mwanamke mwenzangu, nataka kunywa pombe, nataka kukesha baa. Anapata burudiko katika nafsi yake na moyo wake. Anapata burudiko lao kwenye dhambi au watu. Akiona Wakongomani wanakufa 20, anapata burudiko, nimeua. Akiona wenye Rwanda wamekufa 100, anapata burudiko. Lakini yumo ndani ya kanisa huyo ni mwimbaji wa kwaya, anashabikia vita Mkongomani na Nyarwanda kuuana ovyo. Anasema Nyarwanda uawe, Mnyarwanda yuko kanisani anasema Mbembe uawe. Wapi na wapi ambako Mungu ameumba mwanadamu kuua mwanadamu mwenzake? Kama sio shetani anayokutumia yeye Mnyarwanda, kama sio shetani anayokutumia yeye Mbembe Kongomani mwenzangu. Kila mtu ana haki ya kuishi kama mtu aliyeumbwa na Mungu na sio kuishi kama nyama. Mungu hajatuumba tuishi kama wanyama. Kama tunafikia hatua hiyo ya kulia kila wakati, ni mapenzi ya shetani anayotaka sisi kulia. Bwana tangia awali alitaka ushirika wetu na sisi, ni wake na sisi, kwa sababu anataka kuongea na sisi na kutembea na sisi, na yale mema mazuri tuwe nayo, tuishi kama yeye mbinguni, tuwe watakatifu. Hata ndio maana kaleta Biblia, tuishi kwa kulingana na Biblia, tuishi kama yeye. Wewe ni nani wa kukata uhai wa mtu? Wewe ni nani wa kuua aliyetuumba mwana Mungu wetu? Siku ya mwisho unapata burudiko katika kuua watu, kuleta vita Kongo, kuleta vita mahali pengine, kwa sababu uwe tajiri, uitwe nchi tajiri, utakufa. Mungu atakuhukumu na matendo yako yote utamuona uso wa Yesu Kristo.
Watu wanapenda, wanapata burudiko katika mauaji, burudiko katika uchawi, burudiko katika umalaya, burudiko katika dhambi yote. Lakini wanakataa nuru, wanasema sisi hatutaki huko. Sifa yao ya waovu kupenda giza. Akasema kwa upande mwingine watu ambao wamezaliwa upya upenda haki na kuchukia uovu. Ukiwa ndani ya kanisa na unashabikia siasa ya kuua watu fulani, utakufa tena kuzimu. Ukiwa ndani ya kanisa unashabikia kuatanisha kanisa, utakufa tena kuzimu. Ukiwa ndani ya kanisa unashindwa kuongea ukweli kwenye maombi, sikiliza, unashindwa kuongea ukweli na kufundisha ukweli na kutenga yeyote asiyefaa katika kanisa na kuleta sheria za kusema hiki na kile, Mungu atakuhukumu. Mungu anataka mtu aliyekuwa strict, anayesimama, asiyeogopa. Kama ni mwanangu ana na mhukumu na mndoa katika kanisa akitenda dhambi, hadi akumbuke ya kwamba nimekosa. Na ajo sasa. Akasema kama wewe unajiita ni mpenda wa Mungu, ni uko upande wa huyu Kristo, unamwamini yeye, unasema mimi sitahukumiwa, penda haki, usipende uovu, uchukie uovu. Yohana hapo hapo, Yohana 1. Yohana 1.
Yohana 3.
Moja tayari Yohana 1 mstari wake wa 12 hadi 13.
Tunasoma Yohana 1 mstari wa 12 hadi 13, inasema hivi: Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amen.
Amina. Unaona eh? Si watu Yesu alikuja duniani, watu wakapenda nini?
Amen.
Giza. Lakini katika wale wengi, japokuwa ni wengi walikwenda wakapenda giza, lakini kuna baadhi ya Wayahudi, ya Wabembe, ya Wafulero, ya Warundi, ya Wazungu walipenda nuru, yani wakaliamini jina la Yesu Kristo, wakalikubali Yesu Kristo. Ile hali ya kukaribia Yesu Kristo na kumkubali Yesu Kristo, akasema sitawaacha hivi hivi, akawapa uwezo wa kufanyika kuitwa watoto wa Mungu. Tena akasema hamtaibaki kuitwa watoto wa Mungu tu, tufanye nini Yesu Kristo? Lazima mzaliwe kwa mara ya pili, lakini si kwa mapenzi ya mwili, yani mwanamke na mwanamume kukutana mimba, mtoto amezaliwa. Hakuna hivyo. Si kwa mapenzi ya mwanadamu, yani utachora kitu kingine afu kilete, hakuna hivyo. Umezaliwa sasa kwa mapenzi ya Mungu. Yaani unaitwa mtoto wa Mungu kwa sababu unaliamini jina la Yesu Kristo. Unaitwa mtu wa Mungu kwa sababu uliumbwa na Mungu. Watu wa Mungu watahukumiwa na Mungu. Watoto wa Mungu watafarijiwa na Mungu milele mbinguni. Tutaimba asubuhi, mchana, tutaruka na maserafi mbinguni, tutacheza haleluya, hosana, haleluya na hata usiku. Siku hiyo tutakuwa mbinguni. Kuna bendi za muziki mbinguni, hata leo zinapiga muziki ambao hujawahi kusikia. Wanacheza wenzetu watakatifu waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali Mungu aliwazaa. Wameacha dunia wakaenda mbinguni. Hivi wanaimba msichana ya mbinguni, wanaruka haleluya no. Wakienda huko wanasema hey. Wakienda huko unasema hey, ni haleluya. Na huko huko mbele zetu za kiti enzi wale wazee 24 na wenye wale na wao wanasema, wanaanguka kifudifudi, wakasema unastahili. Mbinguni ni nchi ya sifa, mbinguni ni nchi ya maabudu, kumsifu mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo anayeokoa yule aliyemwamini. Tutaruka na makerubi mbinguni, tutaruka na maserafi mbinguni, tutaimba wimbo wa uzama, wimbo mpya na wa mwana kondoo mbinguni. Wale wasiopenda kumwamini Yesu Kristo wanaangamia. Siku inakuja ambao watu wa Mungu wataelia kuzimu. Siku inakuja ambao watoto wa Mungu Waliozaliwa na huyu Mungu wataenjoy na bendi za muziki. Mungu atawapanguza machozi, akawakaribisha home, atawapatia pole. Najua mlipitia ziki ya kutukanwa, atawaambia pole. Najua mlipitia ziki za matusi, ziki za kukataliwa, ziki za kudharauliwa, ziki za magonjwa kutupiwa kwa sababu ya injili langu. Mwanangu, karibu nyumbani, kwa sababu umepitia ziki nyingi. Nenda pale, kuna watakatifu wengine. Cheza muziki wa mbinguni, pewa uzima wa milele, waka kama nyota, ruka kama ndama, furahia maisha ambayo Bwana alikuandalia kuanzia misingi ya dunia. Utaona kila ambacho Bwana amekuandalia hivi kimefichwa machoni pako, lakini siku zijazo utaanza kuona kila ambacho Bwana amekuandalia, ya kwamba Bwana, nimepita haya kwa ajili yako, ndicho nilichokipata hichi, uinuliwe. Hata kama sikuwa na ufahamu mkubwa, lakini ufahamu wangu mdogo umeniambia nikuamini wewe tu, nisiamini chochote, na ukanizaa kwa mapenzi yako, kaniita mtoto wako. Naingia nyumbani, kiingia pale malaika wanaimba muziki, lango nafunguka, naingia nyumbani, nakaa kwenye kiti cha enzi. Kwa sababu anasema yeyote atakayeshinda nitaweka mkono wa kulia, sivyo? Yesu anasema kama vile nilivyoshinda na mimi nikakaa mkono wa kulia na Baba yangu, na yeye atakayeshinda nitaweka katika kiti cha enzi. Katika kiti cha enzi mkono wangu wa kulia, na tena utahukumu wanadamu wasiokuwa na haki. Utaona, tulisoma hivi last week, ya kwamba utaona hukumu ya wasio haki kwa macho yako. Amini jina la Yesu Kristo ili usimame upande wa kuhukumu shetani. Amini jina la Yesu Kristo ili usimame upande wa kuhukumu wachawi wanaokuloga leo. Utawacheka na kuwadharau na kuwaona si kitu. Wao wanasimama mbele ya uso wa mwana kondoo ambao wako uchi, wanatamani kuficha uchi wao, maana ni aibu kusimama mbele za Yesu Kristo na uchi. Lakini uchi inakuonyesha ya kwamba wewe ukiwa Mkristo, hata kama ulitoa zaka na sadaka, ni Wakristo waingie mbinguni. Wanaoingia mbinguni ni watakatifu. Iweni watakatifu kama yeye aliyewaita ni mtakatifu. Imeandikwa ya kuwa mtakuwa watakatifu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 15 hadi 16. Utasoma kwa muda wako. Imeandikwa ya kwamba mtakuwa watakatifu kama yeye aliyewaita ni mtakatifu. Sio mtakuwa Wakristo kama yeye aliyewaita ni Kristo. No. Tutaruka mbinguni. Watoto wa Mungu, chakula cha mbinguni tutakila, raha za mbinguni tuta. Yesu tukumbuke. Akasema hivyo. Sasa angalia hapa. Akasema watoto wa Mungu. Watu wanayo haki ya kuitwa watoto wa Mungu bale wanapoliamini jina la Yesu Kristo. Unakuwa mwenye haki kuitwa mtoto wa Mungu pale unapoliamini jina la Yesu Kristo. Na usiamini jina la Yesu Kristo kama Mkatoliki. Naamini Bikira Maria asomi Biblia. Naamini ye Mungu asomi Biblia. Naamini a. Anayeamini Kristo soma Biblia. Anayeamini Kristo kuwa mwana akuite baba, yani uitwe mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, achana na dhambi. Kubali kudharauliwa, kubali kutukanwa, kubali yote yale yanayokupata. Hayaji kwa sababu wewe unafanya mabaya, yanakuja kwa sababu ya hili jina la Yesu Kristo unaloliamini. Mapepo kama Mungu anavyotumia watu ili wakufikie, na pepo naye anatumia watu ili wakufikie. Shetani anaweza akatumia baba mdogo, baba mkubwa. Shetani anaweza akatumia mtoto, shetani anaweza akatumia mke. Inakupasa ushinde jaribu. Usisikitike yanapotokea mabaya. Likumbuke jina hili ya kwamba mimi nimeshaitwa mtoto wa Mungu, siko huko tena. Mwenye hasira zake naondoka, mwenye ubishi wake namwacha. Natafuta yule aliyekuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Huyo ndiyo dada yangu, huyo ndiyo kaka yangu, huyo ndiyo rafiki yangu, maana tumezaliwa na baba mmoja katika jina la Yesu Kristo. Sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu ni kuliamini jina la Yesu Kristo, na si naenda kanisani. Unaweza ukawa kanisani lakini wewe ni mchawi, hujaliamini jina la Yesu Kristo. Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini malaya, mbea, mwongo, mzinzi kubwa, lakini hapo hujaliamini jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe.
Amen.
Hao watu walioitwa watoto wa Mungu wanampokea, yani Yesu Kristo, wanampokea Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili na kuwa watoto wa Mungu. Akasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili. Mungu hakuwa chini ya shurutisho ya shurutisho kwa njia ya mauti ya Kristo kutupatia wokovu Ila alivutwa na shurutisho la upendo na huruma zake mwenyewe. Unaona? Nani? Hakuna mtu aliyesukuma Mungu. Eti tunaweka shurutisho ili Mungu tupatie Yesu Kristo. Hakuna. Bali huyu Yesu Kristo, huyu Mungu alisukumwa na huruma, alisukumwa na upendo, akamtoa Yesu Kristo akufundishe yale yanayokufundisha leo. Uitwe mtoto wa Yesu Kristo, yani uzaliwe kwa mara ya pili. Kuzaliwa na Mungu, unapoolewa, unaoa, unazaa mtoto, unazaliwa na mwanadamu hapa. Unaoa, unaolewa, mnaenda huko, honey, honey, I love you, mimba. Mimba kutoka, mtoto amezaliwa. Miaka 10, mtoto kufikisha miaka 10 anaanza malaya. Amezaliwa kwa mapenzi ya mwili, mama na nani? Na baba. Miaka 20 anaanza kuua watu. Amezaliwa kwa mapenzi ya mwili, amezaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, mwana na baba na mama. Miaka 30 ameshakuwa mchawi. Alishakula, anza kula nyama za watu. Umekuwa hivyo kwa sababu umefanya nini? Umezaliwa na mama yako kwa mwili ya uzinzi, ukazaliwa. Mama yako hakuna lolote atakalofundisha litakalotoka kwa mama yako isipokuwa dhambi ya kurithi kwa Adamu. Kama Adamu baba yetu alivyotenda dhambi, na sisi tunaozaliwa kutoka kwa Adamu tunaurithi dhambi hiyo. Hata ukimzaa mtoto wako kwa mwili huo, atakuja na hizo hizo dhambi. Miaka 20 ni malaya, miaka 16 ameolewa, miaka 16 ametoka na miaka 17 ametoka kwenye ndoa, ameingia kwenye ndoa nyingine, ameacha mke huyu, ameoa mke yule. Ni mapenzi ya mwili ambao matendo yake ya mwili yote ni dhambi, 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 dhambi. Lakini ukizaliwa kwa Mungu, yani umezaliwa mara ya pili, umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ulikuwa hata miaka 20, miaka 50, unaweza ukazaliwa na Mungu. Hata uwe na miaka 80, miaka 90, 100, unaweza ukazaliwa na Mungu. Mungu haangalii age ya mtu kwa kumzaa, haangalii miaka ya mtu kwa kumzaa. Sasa wakati unapozaliwa na Mungu, ulikuwa mchawi, unaacha uchawi, maana uchawi ni mapenzi uliyoyarithi kwa baba yako. Wakati unapozaliwa na Mungu, ulikuwa malaya, unaacha malaya, maana umalaya ulifanyika baba yako na mama yako wakati wako kitandani, wewe ukaviacha, ukasema mimi sitakuwa malaya tena, mimi sitakuwa mgomvi tena. Hey Yesu, pokea nafsi yangu. Hey Yesu, pokea mwili wangu. Hey Yesu, pokea roho yangu, nami nikutumikie. Unabadilika. Aliyekuwa naiba tunaanza naona anatembea na Biblia, anahubiri acha wizi, na anatoa shuhuda, nilikuwa mwizi nikakamatwa nikapigwa mara mbili mara tatu, lakini sasa nakuhubiri wewe, acha wizi usije ukafa, maana wizi ni mbaya. Wanadamu watakukamata, atakupiga, atakuua, na tena mwisho wa siku mapepo yanakuhukumu kuzimu. Acha wizi, acha malaya, kwa sababu umegeuka. Unaanza kuambia yale nilikuwa nayatenda ni mabaya. Naona wengi waliona tulivyookoka kupata Roho Mtakatifu, dhambi za miaka na miaka tulianza kuziweka wazi hadharani, tulianza kuzisema, kuzitubu hadharani. Wengine wakisema mimi siwezi nikatubu hadharani, ni aibu. Hujapokea Roho Mtakatifu, unasukuma na hisia zako. Akiwa ndani yako utalia, utajiona wewe ni bure, utaona listi ya dhambi zako mbele yako, utaona Mungu, kwa nini nilikukosea hivi? Ndivyo umepokea Bwana, umepokea Kristo. Sasa umalaya, umbea unauacha. Ndio kuzaliwa kwa mara ya pili kwa mapenzi ya Mungu, kwa kuliamini Yesu Kristo. Sasa wale wote wasiomkubali Yesu Kristo, Ufunuo 20. Wai tumalize somo letu. Kumebaki dakika 9, itatosha kumaliza somo. Ufunuo 20 mstari wa 10. Ufunuo 20:10.
Tunasoma Ufunuo.
Acha nisome, betri zimeisha. Ufunuo 20:10 anasema hivi: na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Wewe unasikiliza shetani, matendo unayotamani kuyatenda unapenda ya shetani, njia unayotaka kuziendea unafanya nini? Unazifuata za shetani ambaye ni giza. Shetani alianza vita mbinguni kwa sababu ya tamaa ya kutaka mamlaka, akapigwa mbinguni akashuka duniani. Huyo shetani hakuridhika, Akaingia katika shamba la Edeni, akaenda akamwangusha mwanadamu, na mwanadamu akaingia katika tamaa zake. Ndio huyu ambaye Yohana anaonyeshwa ya kwamba atatupwa katika ziwa la moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maovu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hapendi maovu. Sasa yeyote anayefuata matendo na mapenzi ya shetani na njia zake zote atatupwa naye wapi? Katika ziwa la moto liwakalo na kibiriti, ambako atakutana na shetani, atakutana na nabii wa uongo, atakutana na yule mnyama. Watateseka mchana, usiku, milele na milele yote, hawatapumzika. Heri ni yule anayeliamini Yesu Kristo leo na kugeuka leo na kumwambia Mungu, nimetenda mabaya, naomba unisamehe, naomba unioshe, naliamini jina lako e Yesu. Tofauti na hivi, hapa ndipo patakuwa mahali pako. Kwa hiyo ule moto, ile moto ambayo tukisema moto ni moto kweli kweli, yaani hauna mfano. Utatembea huko unaogelea katika moto, unalia katika Kifulero, unalia katika Kibembe, unalia katika Kirundi, Kiingereza, Kifaransa. Eti Wafaransa wako sawa, hata nilimu Kifaransa labda wasikie maumivu. Unaona maumivu sasa ndio yanaongezeka. Acha nikumbuke watoto wangu nyumbani, kwa sababu wasije hapa duniani, hapa kuzimu. Unaona maumivu ndio yanaongezeka. Watoto wako nao wanasema, "Hey, baba yetu alikufa, baba yetu alikufa, acha tumkumbuke baba, acha tumkumbuke baba." Wanapokumbuka baba yako, na maumivu nao kule kuzimu yanaongezeka. Sasa tumepewa neema ya kutubu dhambi na kuliamini jina la Yesu Kristo. Sasa tutaishia hapa kwa leo. Tungesoma nimalizie hapa, tusilalishe kiporo. Tuko na dakika 6. 11 hapa 20, Ufunuo 20 11 hadi 12 akasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Unaona, haitakuwa leo mniko tu miaka mwaka 2024 2024. Acha nife leo kwa sababu Yesu akija miaka 500 mbele huko atakuta ameshakufa, hata ni hukumu no. Hata kama ulifia juu ya nyumba hii, nyumba itakutapika. Ulifia ndani ya bahari, bahari itakutapika. Ulifia wapi? Kuzimu, kuzimu itakutapika. Ulifia Kongo, Kongo itakutapika. Ulifia huko juu ukaishia huko juu au kushuka, yani ulifia huko angani na ukaozea huko angani, anga itakutapika. Ili siku ya mwisho usimame mbele ya kiti cha enzi uhukumiwe sawasawa na mapenzi na matendo yako. Na si wakubwa tu, wakubwa kwa wadogo, ama wadogo kwa wakubwa walisimama. Lakini kabla ya kusimama, dunia, nchi hii ambayo tunajivunia, ambayo inatufanya sisi tufanye anasa, ikakimbia uso wa nani? Wa Yesu Kristo. Mbingu ambayo tunasema mbingu, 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 ikakimbia uso wa nani? Wa Yesu Kristo. Watu wakaanza kuhukumiwa. Fulani alikuwa malaya, nenda. Fulani alikuwa mchawi, nenda. Wanaingia ingia katika moto, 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 moto. Moto huu sasa, wa huu ambao wanasema hapa ni tofauti na huu ambao wanapata leo watu kuzimu. Huu sasa ndio jehanamu wenyewe wenyewe. Moto unawaka kweli kweli. Yaani huko dabu. Watu wanatupa tupa tapu tapu tapu, upepo unasukuma hapo, ni mapepo, ni mavumbi. Mwenye dhambi mbele za Yesu Kristo ni vumbi. Unatupwa, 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 unaingia katika ziwa la moto, unatupwa, unatupwa, unatupwa. Mwisho wa siku mnaingia nyote huko, dunia mpya na nchi mpya vinaanza, maisha ya milele kwa watakatifu. Tunaanza kuenjoy maisha. Tunatembea na tembo. Tembo anataka nibebe mgongo, anyumi. Chui anataka tucheze naye, haniumi. Nyoka tunalala naye kwenye kitanda kimoja, haniumi. Urafiki na ushirika ule wa damu katika shamba la Eden, Mungu anaurudisha hapa. Tunaanza kuona Mungu sasa hivi. Tunaenda kumwabudu Mungu tuku tunamuona. Utukufu wake unawaka, tunaona. Sio kitu cha kuambiliwa, ni kitu tunaishi sasa, ni kitu tunaona sasa.
Heri wa.